Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, leo niko na ndugu zangu Muhammadaini, yani Muhammad wawili, Muhammad Juma na Muhammad Mahmud. Hawa ni ndugu zangu, tumetoka pamoja katika msafara mrefu, tukianzia safari yetu Dar es Salaam. Mwenzetu huyu ameanzia Singida, huyu tumeanzia Dar es Salaam. Lengo la madhumuni ya safari yetu ni kuenda safari ya Umra. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atukubalie safari yetu. Hapa tupo katika mji wa Dubai kwa mapumziko mafupi kabla ya kwenda katika safari ya Umra. Leo nimeona nijadili kitu pamoja na wao. Sasa hivi katika jambo kubwa ambalo ni crisis kubwa duniani ni mambo ya ndoa. Utakuta wanaume wanawalalamikia wake zao, wanawake wanawalalamikia waume zao. Kila mmoja analalamika kwa upande wake. Mwanamume analalamika namna ambavyo mke hamwangalii, mke haangalii watoto, mke haangalii nyumba, yani ni makero. Na wanawake wanalalamika namna ambavyo wanaume hawawatunzi, wanaume hawachukui wajibu wao, wanaume hawa. Sasa leo mimi nataka tumzungumze huyu mwanamume, malalamiko ya mwanamume, ya mwanamke tutazungumza siku nyingine. Huyu mwanamume anapomlalamikia mke wake kwamba mke wake ana hivi, mke wake ana na hivi, jambo hili likoje? Mnalichukuliaje? Hebu naomba mawazo yenu.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullah.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Shukran sana Sheikh Ahmed mzee wangu kwa kunipa fursa hii kuchangia hii mada ya ndoa. Kusema la kweli li janga Sheikh Ahmed limekuwa janga kubwa sana dunia nzima, yani imekuwa ni matatizo mpaka mashekhe wanasema wamechoka na malalamishi, na shida kubwa ya sisi vijana ambao tunataka kuoa, hatutizami mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa mfano Mtume Muhammad ametusisitiza sana kutizama dini, yani kuchagua mwanamke kwa dini yake, lakini kwanza sisi nataka tuangalie umbo, uzuri ndiyo ipo katika mafundisho yake, lakini imesisitizwa sana dini. Utakuta mwanaume anaenda kuchagua mwanamke hataki kujua kuhusu dini yake, anaangalia tu kwamba huyu ana umbo zuri, mweupe pepepe, anatizama umbo lake, lakini anasahau kwamba kuna dini. Umeona bwana, ndio maana inachangia, inasababisha matatizo katika ndoa. Mtu aliyekuwa na dini na anafuata maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni ngumu kukosea kwake, kumkosea mume wake, anakuwa anamtii, anafuata maamrisho ya mume wake. Lakini mtu kama hana dini, lazima yule mwanaume Sheikh Ahmed atalalamika, lazima atamtafuta shekhe amlalamikie, bwana, mke wangu hanisikilizi, anatoka bila ruksa yangu. Kwa nini? Kwa sababu hamna dini. Mimi sio mzungumzaji sana Sheikh Ahmed, elimu yangu sio kubwa sana kuzungumza sana, lakini nitamwachia shekhe wangu hapa, wajina wangu Muhammad, Sheikh Muhammad, utupe ufafanuzi zaidi kuhusiana na hili jambo. Shukran.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalam wa barakatuh.
Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, kuchangia mada hii, kwanza niwasomee hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kwamba idha ja'akum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, pale ambapo atakujieni yule ambaye mtamridhia dini yake pamoja na tabia yake, basi muozesheni.
Assalamu alaykum.
Wa illa takun fasadun fil ardh. Hadithi ikaendelea, lakini kinyume na hivyo, kama hawatoangalia tabia ya mtu, hawajaangalia dini ya mtu, wao wakaangalia namna mtu alivyokuja. Maana kuna ile namna mtu anakuja, alafu kuna ile namna mtu alivyo katika nini, baina ya dini na tabia yake. Sasa hili ambalo kama watafeli katika hii sehemu hii ambayo haya maelekezo yametolewa na kiongozi wa umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi akabashiria akasema kwamba kinyume na hivyo basi kutakuwa na ufisadi, fitnatun wa fasad. Kutakuwa na matatizo mbeleni ndani ya hiyo ndoa kama watu hawataangalia haya masharti ambayo tumeelekezwa na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika katika upande wa binti ameeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam kama Sheikh alivyosema hapa kwamba binti aangaliwe kwamba sifa ambazo anaenda kuolewa, mali yake, nasaba yake, pamoja na uzuri wake, lakini la mwisho ambalo ni la muhimu zaidi akasema kwamba fadhar bidhati din, shikamana na yule ambaye ana dini, na hii dini utaikuta kule kule katika upande wa mwanamume pia. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, tuwe makini katika jambo ambalo twalifanya katika jambo zima la ndoa. Wale waliokuwa ndani ya ndoa wajikite katika dini, na wale ambao wataraji kuoa au kuozesha pia Washikamane na jambo la dini. Jazakumullahu khaira wa barakallahu fikum.
Naam, mashallah, mashallah, mashekhe Muhammadaini, mumetupa faida kubwa, mmetusomesha jambo kubwa hapa. Tumepata faida mbili. Faida ya kwanza ni kuchagua, yani mtu lazima uchague, na hasa wanaume, kwa sababu mwanamume ndo anayechagua. Kwa hiyo wanaume tuache kulalamikia lalamikia wanawake. Umechagua mwenyewe mama mbovu, umechagua mwenyewe mke mbovu, basi vumilia, kwa sababu hukuchaguliwa wewe. Lakini jambo la pili hapa tumesisitizwa dini. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia fadhfaru bidhati din. Hili neno dhati, hili neno ndio lina upana mkubwa. Chagua mwenye ufahamu wa dini, yani usiangalie tu amevaa nikabu, amevaa jalbabu, atakayekuwa anaifahamu dini yake. Utampataje huyo? Pitia njia sahihi ya kuchagua huyu mwanamke. Angalia, nitatoa mifano ya watu wawili katika hii dunia. Tulikuwa na sahaba Bilal radhiyallahu anhu. Huyu alikuwa ni Muhabash, yani ni Mwafrika huyu, alikuwa Mwethiopia, alikuwa mweusi huyu, alikuwa ni mtumwa huyu, alikuwa na sifa zote mbaya. Lakini huyu kwa sababu ya takwa yake, kwa sababu ya dini yake, huyu Mtume sallallahu alaihi wa sallam alipokwenda katika safari ya Miraj alisikia michakato yake ya miguu peponi. Lakini katika dunia tulikuwa na Mwarabu, mfalme, tajiri.